Ripoti kamili kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, ambapo tarehe 18 na 19 kutakuwepo na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM, na hapa tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na uwepo wa mkutano huu mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM, wao wanapata faida gani, na hapa wanatueleza zaidi.
Naitwa Fatuma Madidi, mimi ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi utakaofanyika tarehe 18 mpaka 19 kwetu sisi umekuja na fursa nyingi. Sisi tukiwa mawakala wakuu mkoa wa Dodoma wa kuuza mkaa mbadala Rafiki Briquettes, kwetu sisi ni fursa. Fursa zake zinapatikana, namba moja, tunauza mkaa kwa wamama ntilie, lakini kwa wanaochoma nyama na wote wanaohusika na swala zima la mapishi. Kwa hiyo tutajipatia kipato kutokana na mkaa mbadala, na mkaa huu umetokana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO, ambaye wakishirikiana na mkurugenzi wake Dr. Venance Mwase, ambaye kwa pamoja waliamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la nishati safi. Wakasema kwamba ule wakati sasa wa wanawake kukaa na kutulia, kutumia mkaa ambao hauna moshi, kutumia mkaa ambao utawaka kwa muda mrefu, ambao hautaharibu mazingira, kwa maana hautokani na miti. Huu mkaa unatokana na mabaki ya makaa ya mawe. Wakati ni sasa. Kwa hiyo STAMICO wakaanzisha huu mradi wa mkaa, wakautengeneza, nasi wakatugaia kuwa mawakala. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa, kwa sababu hapa kuna wachoma nyama na nyama zitakuwepo hapa masaa 24. Chakula kinapikwa hapa na watu wote wananunua mkaa wetu kwa ajili ya kuchomea nyama. Lakini pia kupitia hivyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusambaza na kutangaza nishati safi hii ya mkaa mbadala. Tunamshukuru mkurugenzi mtendaji wa STAMICO Dr. Venance Mwase ambaye kwa pamoja ameamua kuunga mkono jitihada za wanawake na kuwawezesha wanawake moja kwa moja kupitia mkaa mbadala ambao sisi wanawake na Samia tumepewa uwakala, na sio Tanzania tu bali ni sio Dodoma tu, Tanzania nzima. Mpaka sasa mikoa 7 tushapewa uwakala, tukijumlisha na wilaya 3, jumla tunakuwa 10. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa, na lakini sio kwa wanawake na Samia, sio mkaa tu, tutakuwa na viungo mbalimbali. Kwa hiyo mwanamke anakwenda kupata maendeleo kupitia mkutano huu mkuu. Mwanamke anakwenda kujenga kupitia mkutano huu mkuu. Anakwenda kununua vifaa vya shule kupitia mkutano huu mkuu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyokiongoza vizuri Chama cha Mapinduzi, na ndio maana leo tumeona kwamba nchi imetulia, mkutano utaendelea hapa. Wajumbe karibuni Dodoma. Dodoma kuna kila kitu. Dodoma kuna chakula, Dodoma kuna nguo za chama. Unapotoka mkoani njoo wewe tu, nguo za chama utazikuta Dodoma. Lakini njoo wewe tu, chakula utakikuta Dodoma, mafuta utakuta Dodoma, viatu utavikuta Dodoma. Hiyo ni fursa kwetu sisi pia, kwa sababu pia tunafanya biashara mbalimbali, nguo, viatu na kadhalika. Lakini kupitia hilo pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia mikopo ya 10% ndio imemwezesha mwanamke leo kuja kufanya biashara hapa katika eneo la Jakaya Kikwete Convention Hall. Wanawake, mikopo ya 10% tumeitumia kama mitaji ambayo leo kila mwanamke amefungua banda la chakula, nyama choma, kuuza uniform za chama, kuuza viatu, vinywaji na kadhalika. Hii yote ni kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ila pia tunamwambia asante kwa mradi wa Mama ambaye tunaona mwanamke anaenda kuwezeshwa moja kwa moja uzazi salama ambao unamsaidia mwanamke kupata huduma za kiafya bure na kupata usafiri wa kutoka nyumbani mpaka kituo cha afya au hospitali bure kabisa, na anapiga namba 115 ndio call center. Ukishapiga namba hiyo unapokelewa na madereva wako tayari walioandaliwa, wanakuchukua mpaka wanakupeleka polisi hospitali kwa ajili ya kujifungua, na uzazi ni salama. Lakini kwa wale waliojifungua chini, mtoto wa umri wa chini wa siku 28, huduma pia ni bure kwa mtoto pamoja na mzazi. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa na tumeipokea, na tunasema wageni waje, mwenyeji apone. Na tunakiomba Chama cha Mapinduzi kama ilivyokuwa kwamba hapa ndio makao makuu ya chama ya serikali, mikutano iwe mingi ili wanawake waendelee kupata maendeleo. Awali biashara ilikuwa inafanyika lakini sio kwa kiwango kikubwa kama hichi. Leo ndo tumeanza siku ya kwanza, lakini tumeshauza tayari gunia 20 hapa, maana tumeshapata faida kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mkutano huu, lakini tunawashukuru pia STAMICO, shirika la madini la taifa. Na hapa lazima tumtaje moja kwa moja Mr. Venus Mwasi, daktari ambaye yeye alikaa na jopo lake akaona kuna umuhimu wa kuwawezesha wanawake na Samia kuwa mawakala. Kwa mkutano huu kwa siku ya kwanza kama tumeuza hivi, na maana kwamba inatupa majibu kwamba kesho kutakapokuwa na ongezeko la watu tarehe 17, ina maana mahitaji ya chakula na nyama choma itakuwa ni makubwa sana. Tutauza mkaa kwa wapishi wa choma nyama, lakini kwa mahitaji ya nyumbani pia watu watanunua kwa ajili ya kwenda kutumia majumbani kwao. Kwetu sisi ni fursa, na tunasema njoeni, njoeni, huduma ziko hapa. Wajumbe msiogope, njoeni Dodoma, kuna mkaa mbadala kutoka STAMICO. STAMICO ni baba wa huruma, na yeye anamuunga mkono moja kwa moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika nishati safi. Ameamua, ameweza kupitia wanawake. Mpango wa Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha wanawake kupitia majukwaa ya uwezeshaji wanawake, STAMICO amefanya kupitia mkaa mbadala.
Kwa jina ninaitwa Janet John Bobegwa, mimi ni mhasibu wa mkoa Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Kwanza ninapenda kuwakaribisha wanachama, wajumbe na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dodoma ili kuja kuhudhuria mkutano mkuu maalum. Sisi kama Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma, na hasa kama mimi mhasibu, nimefaidika sana kwa kuongezeka kipato. Lakini zaidi kilichonifurahisha ni elimu nzuri ya utumiaji wa mkaa mbadala. Watu wameongezeka na tunatoa elimu kwa vitendo. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na mabadiliko chanya majumbani, kwa sababu wanapotoka hapa tunapata wafuasi ambao wametumia kwa vitendo. Kwa maana hiyo, soko na uelewa wa matumizi ya mkaa safi wa mbadala utakuwa watu wameelimika. Na namba mbili, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutamka wazi nishati safi, na sisi tunamuunga mkono, tunasema asante, tumemuelewa na tunafanya kazi kwa bidii. Asante.
Kwa majina naitwa Pamphil James Wago, ndio meneja wa kiwanda cha Umoja wa Vijana wa CCM kilichoko kule Ihemi Iringa. Ni kwamba kwa mwaka huu ndio mara ya kwanza kuleta biashara zetu au bidhaa zetu kutoka zinazozalishwa na kiwanda cha Umoja wa Vijana wa CCM tumeleta katika mkutano mkuu. Na kimsingi nina takriban miezi mitatu na nusu nimehamishiwa katika kile chuo. Na kwa mara ya kwanza, pamoja kuwa mkutano haujaanza, tumeleta bidhaa na zimechukuliwa kwa wingi. Mpaka sasa hivi ninapokuambia mwandishi wa habari, nimeshauza bendera takriban 1200 na tayari wameshaingiza pesa kwenye control number. Bahati nzuri kiwanda chetu hakina mbambamba, fedha zinaingia kwa kutumia mfumo wa control number katika akaunti ya CRDB. Ni kwamba kwanza kwa mwaka huu tumepata fursa nzuri na nina imani kabisa kwa hichi nimechokipata leo, kesho mpaka siku ya mwisho ya tarehe 19 ambapo mkutano utaisha, tunatarajia kuongeza tija hasa katika uzalishaji wa kiwanda chetu. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo tumeipata sisi kutokea chuo cha Umoja wa Vijana wa CCM, hususan mimi katika kipande ninachosimamia cha kiwanda cha ushonaji cha Umoja wa Vijana wa CCM.
Utajiri uko huku, lakini vijana hawajajua kama utajiri uko Dodoma kwa hizi siku mbili tatu.
Mimi naweza kuambia vijana wenye bidhaa zao mbalimbali, hii ni fursa pekee waje katika hapa katika mkutano mkuu wa CCM unaotarajiwa kufanyika tarehe 18 na tarehe 19 hapa mjini Dodoma. Hapa tuna bidhaa nyingi, tumeuza t-shirt, tumeuza kofia tena za kisasa zilizo bora kabisa hizi, lakini si hivyo, tuna mashati, tuna suruale, tuna t-shirt, tuna suruali za combat ambazo zinatumika mara nyingi na vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi au Green Protocol zipo, lakini pia tuna bidhaa mbalimbali, vilemba na kadhalika. Lakini pia chuo chetu au kiwanda chetu pia kinazalisha mabegi yaliyo mazuri na ya kisasa kabisa kulingana na jinsi ambavyo tutakapokuwa tumeongea, unataka design gani.
Kama hutojali, unaweza ukatuambia ni kwa haraka haraka ni kiasi gani ambacho umekipata tangu umekuja Dodoma?
Biashara jana nilikuwa nashughulikia swala la upambaji wa hili banda, na leo takriban zaidi ya milioni 2 na kidogo nimeshaingiza kwa ajili ya kiwanda chetu cha Umoja wa Vijana wa CCM. Sasa kama kwa mfano bendera tu 1000, kila bendera moja tumeuza 2000 za mabalozi, bendera 1000 ni almost ni milioni 2. Kwa hiyo sasa tunatoa fursa kwa vijana mbalimbali wenye bidhaa mbalimbali waje. Habari ya mjini ni hapa Dodoma. Naweza kusema kwamba inatakiwa watoroke waje katika eneo hili, wanaweza kupata mabanda na wakaweza kufanya biashara tu vizuri. Mimi binafsi kwanza sinaga unafiki, lakini pia mimi sio mwanasiasa, ni mtendaji niliyeajiriwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM chini ya Chama cha Mapinduzi. Ni katibu wa vijana wa wilaya, lakini niliyopewa kipande cha kusimamia kiwanda cha Umoja wa Vijana wa CCM kama meneja. Mimi nilitamani niwe kama Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu mimi mara nyingi nataka kila kipande ninachokabidhiwa nikisimamia na nikifanyie kazi, nikitendee haki kama alivyo mkuu wa mkoa wa Arusha.
Naitwa Christopher Isaya Kusupa, ni mkazi wa Dodoma, kata ya Makutupora, kijiji cha Veyula.
Bana, wewe hapo unafanya biashara gani?
Mimi najihusisha na biashara ya mbuzi, kuuza nyama kama nyama, pia nauza mbuzi akiwa mnyama.
Okay.
Yeah.
Tumeona mkutano wa Chama cha Mapinduzi umekuja Dodoma na nyinyi mpo kwenye maandalizi. Labda fursa za kibiashara zipoje hapa Dodoma hivi sasa?
Yaani kwanza mimi napenda niseme nishukuru kwanza Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama chetu tawala, kwa sababu huu sio mkutano wangu wa kwanza kushiriki. Yaani mara nyingi tunapokuwa na mikutano ya CCM hasa ya kitaifa na ya kimkoa, kweli imekuwa fursa sana kwa vijana wa Dodoma na hata mikoani. Ukiangalia fursa tunavyozipata, kwa mfano mimi hapa nimeanza kazi jana. Nimekuja jana hapa, nimeanza kuchoma nyama kama hivi unavyoona, nimeanza kupokea wageni ambao wanakuja kabla ya mkutano. Kama unavyoona sasa hivi mazingira yamependeza, fursa zimekuwa nyingi. Mfano jana nimepata oda ya mbuzi kwa ajili ya watu wanaopika supu. Lakini pia ukinitazama hapa jikoni nimepata fursa mpaka sasa hivi. Jana nimeuza nyama, leo nimeuza nyama. Kwa hiyo fursa zimekuwa nyingi. Na fursa zimekuwa nyingi kwa sababu gani? Ukiangalia watu wanaonufaika sio watu wa sekta ya nyama wala wanaouza vyakula. Pia kwa mfano jana nimeona mtu anakodisha viti. Imagine mtu ana viti nyumbani au ana kikundi wa kina mama, vijana wenye vikundi vyao, miradi ya kukopeshana, wana viti anakuja anakodisha. Meza watu wanakodisha. Pia mafundi wamepata fursa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, kweli mama anaupiga mwingi na kazi iendelee.
Sawa, labda kwa haraka haraka nyama inaenda?
Kwa kweli nyama inaenda. Kama unavyoona kwenye kamba yangu hapa nilikuwa na nyama tatu, sasa hivi kuna nusu mbuzi na vipande viwili vitatu. Maana yake muda sio mrefu namaliza hizo mbuzi tatu. Hapo imagine na mkutano bado haujaanza. Sasa hapa Jumamosi patakuwa hapatoshi.
Ulikuwa unapigaga shilingi ngapi na tangu ulipokuja hapo umepiga shilingi ngapi?
Kwa kawaida sisi hapa faida zetu za mbuzi ni ndogo tu, tunatafuta 30,000, 25,000, 40,000. Inategemea na mauzo, lakini kwa mkutano mkuu tunashukuru Mungu wanatupokea vizuri. Kwa jana nimepata kidogo 50,000 mbuzi moja, leo mbuzi zangu tatu nikipata 150,000 nikilipa vijana alhamdulillah.